Karibu Tuzo Online.
Kwetu kimefika wakati sahihi, lakini pia tuendelee kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwa sawasawa kwa kile ambacho kimepangwa kiweze kufanyika vizuri. Tunaamini kesho ni mechi ya Ngao ya Jamii inakutanisha Simba na Yanga, kwa maana Yanga wana mipango yao, Yanga wana usajili wao, Yanga wana kitu ambacho wanakitafuta huko ambacho watakoni. Siwazungumzie sana Yanga, nazungumza katika mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii. Sisi ni watetezi wa Ngao ya Jamii. Kwa tunaamini kabisa maandalizi yetu yameendelea kuwa vizuri kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulikifanya, kwa maana rekodi yetu tuweze kuivunja sisi wenyewe. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wote wako salama, wachezaji wote wako fiti katika hali ya mchezo wa kesho na kuwafurahisha wanasimba. Kwa kikubwa, wapenzi na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Naamini uwanja wa KMC ni uwanja ambao uko center, uko karibu, basi wajitokeze wapate burudani timu hizi mbili. Swala ya watu walitamani sana Simba na viongozi wake na mashabiki wote na wapenzi wote wa mpira, kila mechi ambayo wanacheza Simba Queens wanatamani kupata ushindi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi ya kesho. Kwa nyota nyingi kwa sababu anakuwa anatumulikia. Kwa wachezaji sidhani kama kuna nyota ambayo inacheza katika mpira. Kwa mimi naamini Yanga amesajili vizuri na Simba wamesajili vizuri. Kwa upande wa Simba na Yanga, naamini Yanga wanatamani kuwa kama Simba. Sisi hatutamani kuwa kama Yanga, tunatamani kuwa ya kwetu mazuri zaidi, kwa maana wao wakisajili ndio wameanza kusajili vizuri, lakini sisi tumeanza kusajili kutoka miaka nyuma mitatu iliyopita. Kwa kikubwa nafikiri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba kuweza kupata mbinu za walimu kuweza kujitoa katika mechi ya kesho. Lakini naamini kabisa katika mchezo wa kesho uko fair, uko vizuri, na kwetu sisi tumejiandaa kutetea kile kitu ambacho tumekifanya. Lakini pia katika swala lako la pili, na mimi ninaeleza kabisa Edina alitoka kidogo kwenye mpira wanawake. Kwa kesho nitamkaribisha kuweza kupata burudani nzuri, lakini pia ili aweze kujipanga vizuri katika mashindano ambayo yanafuata kwa maana ya ligi. Lakini kwa kesho nitamkaribisha ili ajue ugumu wa ligi unakuwa vipi. Simba ni ngumu. Tunawaheshimu Yanga kama ni wapinzani, tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa katika swala la kijina. Simba na Yanga ni kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa na mwamko mkubwa kwa wapenzi. Kwa maana kwa Yanga tunawaheshimu japo kuwa tu katika rekodi tunaongoza kuwafunga mara nyingi, lakini sio sababu ya sisi kurudi nyuma kutokujiandaa vizuri kile ambacho kipo mbele yetu. Kwa maana Yanga ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri, wana benchi lao zuri, lakini vile vile na Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata pointi 3 na kusonga mbele katika fainali na hatimaye tuweze kuchukua tena Ngao ya Jamii.
Timu hizi zinapocheza, Simba ina mashabiki kila kona. Kesho mtakuwa kwenye eneo la Mwenge, uwanja wa KMC. Mashabiki wanakufuatilia sasa hivi tukiwa tuko live kupitia Azam TV. Zungumza na mashabiki kuelekea kesho, ukiwaita waje kwenye uwanja wa KMC.
Na kwanza niseme kwamba washabiki na wapenzi wa mpira tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake, mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana, pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinafanya na kina dada, lakini vile vile kwa support ya kina dada, lakini kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wapate burudani katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, naamini hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunawahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuona, lakini kuweza kuwazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wajitahidi kwa kuweza kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hayo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kupata burudani, lakini vile vile karibuni kuja kusupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo inataraza katika mpira wa wanawake.
Princess, lakini na shindano lenyewe kwa ujumla la Ngao ya Jamii. Sasa kwa upande wa wachezaji yupo mwakilishi wao hapa Feti Densa ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji. Shindano la Ngao ya Jamii Feti linaanza kesho na mchezo wenu wa kwanza nusu fainali mnacheza dhidi ya Yanga Princess. Kwenu wachezaji kwenda kucheza mchezo huu wa kwanza dhidi ya Yanga Princess, mnakwenda vipi kuikabili Yanga?
Kwanza asalamu alaikum. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri na nina imani kila mmoja, kila mchezaji aliyeko kambini kwa Simba Queens amejiandaa kwenye nafasi yake, na kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri mazoezi kukabiliana na dabi hii. Na imani kila mtu ana wish kufanya vizuri, na sisi kama Simba Queens Hatutowaangusha mashabiki wetu, tutafanya vizuri na tutapambana kesho inshallah. Kwenye swala la pressure, kwa sababu ukiwa una pressure kubwa unaweza unaharibu. Kwa mimi nina imani kila mmoja ana morali yake ya kutosha. Sisi tunawaheshimu Yanga Princess, ni timu nzuri, na sisi kwa upande wetu pia Simba Queens tuko vizuri. Kwa hiyo nina imani kesho atakayepambana ndo atapata matokeo mazuri. Kwamba Yanga ni vibonde wetu, kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo unaweza ukasema leo hii kibonde wenu alafu baadaye ikakugeukia wewe. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia kwamba kwa upande wangu Yanga ni timu nzuri na sisi pia Simba Queens ni timu nzuri, na timu yoyote ambayo itafanya vizuri kwa wakati huo basi itakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nina imani kupitia hicho kila mmoja atajua kwamba yupi ni mzuri, yupi si mzuri. Cha kwanza naweza nikasema kwamba hii ni mechi kubwa sana ambayo kila mmoja anaifuatilia, na mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa wenyewe mnaona, na kupitia soka la wanawake tunafanya vizuri sana na tunawakilisha vilabu vyetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nina imani kesho kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake, lakini sisi Simba Queens kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri na kile ambacho tulichofundishwa basi tutakifanyia kazi katika mchezo wa kesho, na nina imani tutawakilisha vizuri inshallah.